Faida ya pili, kutambulika na taasisi za kifedha, mfano benki. Huwezi kupata akaunti ya benki kwa jina ya kampuni yako kama hujasajili kampuni. Huwezi kuambia pale mimi na biashara fulani, hawakupi akaunti ya benki mpaka uwe umesajili kampuni, umepata license, unapata akaunti. Sajili. Unataka kumtumia mtu, oh, nataka kulipa, nataka, umefanya kazi ya mtu, nataka akulipe, mtumie invoice yenye jina makampuni yako ili kuonyesha trust kwamba sio siibiwi. Fanya hivyo. Ya nne, kupanua wigo wa kufanya biashara. Yeah, nilikuwa naongelea namna gani ya kuweza kuconnect. Hapa kuna watu tayari wana makampuni huko ndani na wajua vizuri. Kuconnect nao, mtafuata tu hivi, mtafanya vibe, mtamaliza. Huwezi kufanya nao partnership kwa biashara yako kama usipokuwa na wewe na kampuni. Kuwa nayo. Hivi inauma nini? Unamfahamu Michael Niko? Namba yangu unayo. Kuwa na kampuni inakuuma nini? Yaani kuwa tu na kampuni yako umeweka hapo unasema, oya, tunatoboa. Hujui unatoboaje? Have your company for